Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wana Panoramani TV, na hapa ni kujiongezea zile update ambazo zinazidi kuwahusu wasanii wa East Africa, na hapa moja kwa moja namkaribisha kwenu yule ambaye bado hajabonyeza button nyekundu chini ya video yake, na anakuja na msanii ama akisema msanii wa dunia kutokea Tanzania WCB kama CEO ama Chief Executive Officer, namwongelea Diamond Platnumz ama Nasib Abdul Juma. Na hizi beat zinaendelea kupigwa na Zombie tu peke yake ambayo unajulikana kwenye jina la S2KIZ, na exclusively amethibitisha kuhusikana kwenye mdundo wa kolabo mpya kati ya Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo, na kolabo ambayo jana June tarehe 21, 2024 imeweza kuteka mitandao baada ya Derulo kuthibitisha anahitaji kukaa kwenye ngoma moja na hitmaker wa Komasava kama Diamond Platnumz. Sasa basi, bila kupoteza muda, mdundo wa beat limeshasukwa vizuri na jamaa mmoja hivi ama tukumuita S2KIZ ama Zombie, kutoka kabisa haujakosea. Kinachosubiriwa ni voice ama vocals za star wa R&B hip hop tokea State Derulo ili dude liachiwe. Jason Derulo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameriposti story ya S2KIZ kuhusikana na beat ya kolabo yake na Diamond Platnumz kuonyesha sign kwamba tutegemee ngoma yao hiyo kutoka hivi karibuni. Unadhani ni aina gani ya mziki ambayo umegongwa hapo, ama unadhani ni aina gani ya mziki ambayo imedondokwa hapo? Na moja kwa moja kuachana hizo, nizungumzie kwamba Komasava, baadhi ya mitandao ya kijamii wanazidi kusema kwamba ndio nyimbo ambayo inaweza ikafungua kombe la dunia. Sidhani kama ni kweli, kwa sababu bado news ambazo zitakuja kututhibitishia rasmi bado mpaka sasa hazijaonekana. Ebana, inakuja hivi kama utaongelea the best mastering ama mkali wa kumix sauti za kila mtu, kama hautaweza kumkosa kumtaja Lizer Classic ama Eyo Liza, moja ndani ya baadhi ya maproducer ambayo nikisema wana sikio la mziki siwezi nikamkosa kumtaja Lizer Classic. Na hapa kupitia ukurasa wake ameweza kupost baada ya masaa 6 nyuma, akasema hatimaye tunzo yangu imefika sasa, thanks East Africa EAA East Africa Artist and Entertainment Award. Akapost akasema Best Sound Engineer East Africa Mix and Mastering 2024. Hii ni kutoka kwake Lizer Classic. Amezungumza kwamba anashukuru kwa wote ambao waliweza kumchagua, kwa wote ambao waliweza kumpatia kura mpaka kufikia kiwango hicho. Na hapa nikisema kwamba zimekuwa zimehusika baadhi ya nchi 8 kwenye mashindano hayo, lakini best hapa nikisema ni best mastering, best sound engineer East Africa Mix and Mastering 2024 amekuja kujitokeza upande wa Tanzania ni Lizer Classic. Na hapa nikisema kwamba ukiweza kumuita mtaalamu wa sauti utakuwa kabisa haujakosea. Na tukiachana hizo, wacha turudi Bujumbura kwenye management ya kijana ambaye anajulikana katika jina la Nzeyimana Ture Hamis, ukipenda mwite KPS Valdin, utakuwa kabisa haujakosea. Kwenye ziara ya Mr Champagne kutoka Burundi kuelekea nchini Kenya, kutoka Kenya kupitia Uganda mpaka Tanzania, na sasa alikuwa akijiandalia mengi sana kupitia Malawi. Lakini sio mbaya kama tunaweza kusema baadhi ya watoto kuiga nyendo za watu wakubwa, nikisema KPS naye pia ametoka na kwenda kufanya ziara yake fupi ama kwenye interview ambazo zimefanywa upande tofauti, upande wa simu, upande wa live huko DRC Congo, Rwanda pale na Uganda, na pia aliweza kufika zake Kenya na kuweza kufanya interview na RFI. Na hapa ameahidi mengi sana kupitia management yake ambayo inasimamia kazi zake hapa ikisema ni The Scorpion Entertainment. Ameweza kutoa shukrani zake na kusema kwamba anashukuru kwa kila jambo na anashukuru kwa yote ambaye Anazidi kumsapoti na kuweza kumpa nguvu. Na management hiyo imeweka kwenye ukurasa wao wa Instagram ikaweza kuandika kwamba soon inaweza kumwachia mwingine msanii. Ametajwa jina lakini bado hajaweza kuachia official, anajiita ni I'm Costa. Na akasema anakuja kama gisi mlivyompokea K-Peace Valdin, basi anaomba naye pia muweze kumpokea hivyo. Na hapa nikija nikimalizia na zile habari ambazo zinahusu mitandao ya kijamii ni kwamba Baba Levo, ukimuita Baba Levo utakuwa kabisa haujakosea. Inaonekana rasmi ama mitandao yazungumzia, sina uhakika, lakini mitandao pia inazungumzia kwamba Baba Levo ameweza kuonekana kuvujisha nyimbo ya Diamond Platnumz mpya ambayo bado haijaachiwa. Licha ya hayo ni tambulishi pia ngoma ya msanii kutoka Burundi, hapa nikisema ni msanii ambaye anajulikana katika jina la Ndayishimiye Bienvenu, ukipenda mwite Freema Boy, utakuwa kabisa haujakosea. Ngoma yake ameweza kuipatia jina la Shu na mpaka sasa inaendelea kukaa vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Anachokiomba pia wana waria wa Burundi, anaomba kumsapoti na kuweza kuonyesha nguvu zake kwa kuwa yeye ni yule ambaye anazidi kuongelea rasmi ama anazidi kuongelea vile ambavyo wengi wameshindwa. Tarehe 24 August tumtegemee pia Rayvanny kwenye concert kubwa ambayo itakuwa pale Malawi, na hapa nikisema kiingilio ambayo itakuwa Malawi, na kuna nyingine ambayo anaandaa kupitia Congo, Burundi, na PCK Entertainment Present ndio imeweza kusimamia rasmi show hiyo ama bonge la concert hiyo Malawi. Lakini sio mbaya kama pia naweza nikazikuletea zile chache ambazo zinaweza zikawa zinamuhusu moja ndani ya wasanii ambayo bado wanaweza wakawa wanajiuliza ni vipi PCK Entertainment ameweza kupost maneno kama yale kupitia DM zake zote kuanzia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na status yake. Lakini nikujulishe tu kwamba na mumenyesha makuru abinkuru. Tukatikize hapo. Nikushukuru pia kwa ameshatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Unaweza ukaniita DRAMA Kube Drama ubuki busesera abakobwa bose. Tukutane basi kwenye comments. Ciao ciao.